Nachoka. Askari!
Yes, mfalme.
Hebu njoni mkamate hizi takataka mzitie selo. Msitoleane macho, nishawambia. Nawatia selo na muda wowote ule akili zangu zitakapochangamka nitawanyonga mbele ya wanakijiji na nitayasema maovu yenu, ushetani wenu, takataka mlizozifanya kwenye kasri hii ya Bokasa mchana kweupe mbele ya wanakijiji wote wayajue maovu yenu, na nitawapoteza. Sitaki kuwaona tena. Najua roho yangu itaniuma, lakini siwezi kuendelea kuishi na mashetani kama nyie. Unaniangalia nini sasa Bi Kachala? Wewe ndio shetani unaizungumziwa hapa, shetani mkubwa wewe. Na isingelikuwa wewe haya yote yasingetokea, kwa sababu nilishakuonya nikakwambia kwamba hili jambo tunalolifanya sio jambo zuri, ni jambo baya. Hukutaka kunisikiliza, ukanilazimisha we. Sasa umeniingiza kwenye mkenge. Sawa, kama nitapotezwa na kunyongwa kwenye kasiri hii ya Bokasa, lakini najua lawama zote ni zako. Wewe ndio chanzo cha haya yote haya.
Aka nako kanavyopenda sasa kusingizia wenzake ubaya. Kama ni ubaya, ni ubwela, wote tumeufanya. Umesahau wakati tupo kwenye midinyano, wewe ulikuwa very romantic. Saizi hapa unajifanya unataka kunikataa. Sam, kama ni maovu, ushetani tumeufanya wote kwa pamoja na sio kwa kulazimishana. Wote tukiwa tumekubaliana. Ukiwa na akili zako timamu, sio mwenda wazimu wewe. Usiseme kwamba wewe huna nguvu za kunikataa mimi. Kama ulikuwa hutaki, ungenikataa tu, lakini ulinitaka. Sam, haya makosa tumefanya wote.
Ama kweli wahenga hawakukosea walivyokuwa wanasema kwamba kikulacho kinguoni mwako. Sam, siamini kama umeamua kufanya ukatili wa namna hii kwenye kasiri yangu. Siamini kama umeamua kunisaliti kwa usaliti wa kishetani kama huu. Huu ni usaliti ambao kwa kweli sio mzuri, haujawahi kutokea kwenye kasiri hii. Ni laana hii. Sasa mimi nitawapoteza na wanyonga nye. Askari, hebu njoo haraka ukamate hao watu utie selo.
Alafu mtukufu mfalme, nataka kuuliza, si sisi wote wawili utatutia selo moja?
Mjinga mwenda wazimu wewe. Muda wote unawaza umalaya tu. Unadhani naweza kufanya upuuzi wa namna hiyo? Kila mtu atakaa selo yake, lakini mtanyongwa pamoja. Siku atakaonyongwa Sam na wewe pia Bi Kachala, siku hiyo hiyo ndio utanyongwa. Wenda wazimu nyie.
Mjomba, vipi? Mbona ilikuwa ghafla sana? Nilitulia humu ndani na mfalme Bokasa, nilikuwa namuelekeza mambo mawili matatu ya kumpumbaza. Ghafla tu mizimu inaanza kusema na mimi. Oh, sijui mwambie huyo mfalme aende chumbani kwa Sam, kwani kuna shida gani?
Na hilo ndo limenileta hapa ili nije nikupe kongole. Safi sana. Tulikuwa tunataka aende kule chumbani kwa Samu ili akawafumanie, maana tayari Samu alishaingia ndani chumbani kwake na Bi Kachala walikuwa wanaanza kufanya mambo yao maovu. Ila Bi Kachala jamani, mtu wangu malaya ataacha lini huyu jamani, bwana anatesa hivi. Yaani kumbe anaokota hadi mwanamfalme.
Kumbe kale ka Sam cheupe ka handsome boy kakasirihia Bokasa kanatoka na Bi Kachala. Ndio maana nashangaa mbona Bi Kachala anaringa licha ya kuwa mimi nimempokonya bwana wake mfalme Bokasa. Hana wivu kabisa, wivu umepungua. Kumbe anakula huko dodo lingine. Aha.
Ehe, ndio hivyo sasa Amanda. Ndio maana tukaamua kusema na wewe ili umtume Bokasa aende chumbani kwa Samu ili awafumanie. Lengo langu ni kuleta mfarakano mkubwa sana kwenye jumba hili la kifalme. Najua hii ni nafasi yangu ya pekee sasa ya kumpata Bi Kachala.
Ila jamani, huyu Bi Kachala amezidi. Amezidi jamani, amepitiliza. Kama ni umalaya huu sijui tuseme umalili level za juu kabisa. Yaani kumbe hadi Sam hata haogopi mwana mfalme ambaye baba yake yeye ni mme wake kabisa, ambao walishawahi kufanya mambo mengi kwa miaka mingi, lakini bado anaenda kuimwaganya pia kwa mtoto. Ina maana hadi Sam naye kaila mbongo ya Bi Kachala.
Na wewe usiseme hivyo basi na. Usiseme hivyo, naumia moyoni mimi
Kwani wewe bado unampenda Bi Kachala?
sana hadi nahisi kimuyemuye. Nampenda sana Bi Kachala, na hii nafasi niliyoitengeneza najua ndio itanisaidia mimi kumpata Bi Kachala na kumrudisha tena kwenye kilinge changu.
Sasa kama mfalme Bokasa atamfumania Bi Kachala na mwanaye huko kwenye hiyo fumanizi, Hivi unadhani Bokasa atawaacha hai? Lazima atawamaliza, lazima atawanyonga mbele ya wanakijiji, kwa sababu huo ni ushetani na ni laana kwenye kasiri hii. Lazima hata waacha, hawaachi hawa, wanawanyonga.
Na ni kweli hujaongea utumbo, ni kweli haswa, lazima Bokasa awape adhabu ya kifo, na mimi siko tayari kumwajabika. Bado namtaka yule mwanamke.
Huyo kasharudi, ondoka.
Sio niache kidogo kitope. Akute unanuka.
Ingia mtukufu mfalme, mlango uko wazi huo.
Mke wangu Malkia Amanda, wewe ulijuaje kwamba kuna uchafu unatendeka kule chumbani kwa Sam? Hakika nilichokutana nacho kule, siamini macho yangu, sikuamini kwa kweli. Yaani kweli Samu mtoto wangu mimi wa damu anatoka na mama yake Bi Kachala. Nishawatia selo na sitaki kuiona tena ile laana inaendelea kubaki kwenye kasiri yangu. Nitawamaliza wale.
Mtukufu, kwa kweli mimi mwenyewe sijui ilikuwaje tu, kwa sababu roho yangu ilikuwa inaniambia mwambie mfalme aende chumbani kwa Sam. Ndio ilikuwa inasema tu hivyo. Na mimi nikaona nikuhimize uende, labda kuna kitu kibaya kinaendelea. Na ni kweli, huo ni uovu mkubwa ulikuwa unafanyika kwenye kasiri yetu. Kwa kweli Bi Kachala amenizidi tabia. Kanishinda tabia kabisa huyu bibi. Yaani kweli anakubali kutoka na Sam. Sam cheupe, mwanao wa damu kabisa. Ila amefaidi.
Amefaidi? Amefaidi tena? Amefaidi kitu gani?
Mwanao anavutia sana, ni handsome, ana kila sifa za kumshawishi mwanamke. Mimi siwezi kumlaumu sana Bi Kachala. Najua ameingia kwenye mtego kwa sababu yule kijana wako bwana naye anavutia sana, ni handsome.
Na wewe sasa naona unataka kuanza kunivuruga. Acha kunivuruga kwa namna hiyo. Acha. Mimi nachoka mimi jamani. Nachoka. Mimi tayari nishawatia selo na nitawamaliza wote wawili. Haijalishi sijui ni handsome sijui nini, nitawamaliza. Tayari washatia laana kwenye kasiri yangu wale.
Jamani, samahani mtukufu mfalme. Mimi nilikuwa naongea tu kulingana na kile ambacho nakifikiri akilini mwangu, lakini utukufu na nguvu ni wako mtukufu mfalme. Maamuzi uliyoyafanya ni sahihi, kama kuwamaliza wamalize tu, kwa sababu tayari washatia laana, hawawezi kuendelea kuishi tena kwenye jumba la kifalme.
Kesho asubuhi mapema kabisa, Bi Kachala pamoja na mwana mfalme Sam Cheupe watanyongwa hadharani mbele ya wanakijiji.
Bi Kachala, imekuwaje tena? Imekuwaje? Wakati siku ya kwanza hii ya pili nilikuwa nasubiri kesho ndo tukutane kimwili, leo mwenzangu tayari ushati wa selo. Sasa nani kakutia selo tena? Mkosa gani limekuingiza hapa ndani? Na sio kutiwa selo tu kwicho, baadaye mimi nanyongwa. Yaani unavyoniona hapa ndio mara ya mwisho hivyo jalajalalu, nakufa mimi. Naondoka hivyo ulimwenguni. Nimesingiziwa mkesi huo, mkesi wa ajabu ajabu. Nani kakusingizia kesi huyo Bi Kachala? Na ni kesi gani hiyo? Kivipi? Kesi ipi? Basi tena kwicho hayasimuliki. Yaani ni kwamba tu ukweli ni kwamba Bokasa kanichoka, na vile amepata binti mdogo mdogo, maji ya moto, mrembo kupitiliza kunizidi mimi, ndio maana ameona kabisa mimi sina thamani tena kwenye kasiri hii ya Bokasa. Ametaka kunimaliza tu leo bila sababu yoyote. Eti ananisingizia kesi eti mimi kwamba eti kanifumania eti na mtoto wake Sam. Mimi kweli mimi naweza kutoka na Sam cheupe yule mwanangu? Siwezi kufanya hizo laana. Hata mie nalikataa hilo hadi kesho nazikwa kaburini. Hilo swala ambalo haliwezi kutokea hata kidogo katika kasiri hii ya Bokasa. Haiwezekani. Mimi siko tayari kukuona unapotea Bi Kachala. Hiyo kesi si ya kweli, wamekusingizia. Na mie siko tayari kuona mwanamke wangu anapotea. Mie nakupenda sana Bi Kachala. Niko tayari kufanya lolote lile. Sasa eti niko tayari kufanya lolote. Nafanya nini? Nafanya nini eti? Hamna cha kufanya hapo kwicho. Mimi ndo basi tena hivyo jalajalalu. Bokasa tayari kashaweka mazingira yote ya sisi kututoa kwenye ulimwengu huu wa dunia. Na nahisi ni kesho asubuhi tu kukikucha tu basi sisi ndo tumekufa hivyo. Ha, mbungo kesho asubuhi yafa. Mbungo ile ndo inakwenda hivyo. Na iwacha. Kinachoniuma zaidi kweli mbungo yaondoka hata sijala. Ha, mbungo ile yaondoka jalajalalu hivyo tena.
Kwa hiyo na wewe Kwicho, uko tayari kuona mimi nanyongwa mbele ya watu hadharani? Ako, siko tayari, lakini ndo hivyo sasa, nitafanya nini? Nitafanya nini mie Bikachala na uwezo sina? Sina uwezo wa kulizuia hili, tayari lipo katika mikono ya mfalme. Sikiliza Kwicho, wewe si mshauri wa mfalme na unaweza kumsogelea na kumfikia mfalme muda wowote ule unaotaka. Sasa kwa nini usitumie hiyo nafasi vizuri? Tumia hiyo nafasi, mtafute mfalme popote alipo, halafu tafuta namna ya kummaliza. Muue Bokasa, nenda kamuue Bokasa. Ukimuua Bokasa, mimi nitaendelea kuwa malikia na wewe utakuwa mfalme wa kasri hii ya Bokasa.